Wananchi wa kijiji cha Ikoma wilayani Rorya mkoani Mara wamechoma moto gari lililokuwa limebeba madawa yanayodaiwa kuwa ya kituo cha afya kijiji cha Ikoma wilayani humo, wakidai kuwa muuguzi mkunga amekuwa akituhumiwa kuiba madawa hayo. Gaspel Oluochi ni mwenyekiti wa kijiji cha Ikoma na George Mnuko, afisa mtendaji wa kijiji hicho, wanathibitisha uwepo wa tukio hilo na kulizungumzia.
Gari lilichomwa na watu kama sisi tulipigwa wengine, lakini wengi hawakujeruhiwa. Lakini tukio lilianza kuwa mimi nilikuja nikaitwa na daktari kwamba bwana, kuna nesi wetu Tuma amekuja pale anaweka madawa kwenye gari. Sasa nilipofika nikakuta kule watu wamejazana wananchi, na kweli nipata boxes za madawa, boxes 11 na nusu moja, ambayo jumla sasa zilikuwa 12. Sasa nilipomhoji Tuma kama nesi wa kituo, Tuma hakuweza kuwa mwepesi kunijibu na kaanza kushauti. Sasa kulingana na hali ya wananchi walivyokuwa wamejenga naye bifu tangia aingia hapo kuanzia mwanzo, basi wakawa wameshauti na wakaona kwamba madawa yao ndio yamechukuliwa, hawana madawa kituoni, Tuma anasafirisha madawa kwenda kuuza. Sasa mimi nikaona wananchi walivyokuwa juu, nikajaribu kuwabembeleza ili niwalete hapo ofisini tupate namna ya kumuokoa huyo Tuma. Sasa tulipofika hapo ofisini, basi wananchi wakawa wameisha paniki na gari tukawa tumeisimamisha hapa, ndio kaanza tu. Kuna mwananchi mmoja aliyeanza, niseme kwa bahati mbaya alinipiga kwa kumhoji, lakini alivyoanza kunipiga tu hivi ndio wananchi wakatumia ile nafasi ya kufanya shughuli kama hii ambayo ilikuwa ni kuchoma hiyo gari.
Tukio lililotendeka usiku wa jana majira ya saa 1 kuanzia saa 12 mpaka saa 2 usiku na kuendelea, baada ya wananchi kujichukulia sheria mkononi walipomkamata Nesi Tuma kwa tuhuma za kuvusha dawa za zahanati. Walifanya fujo sana, tulijaribu kuwazuia wasijichukulie sheria mikononi, lakini walishindwa kujizuia na wakaanza kutushambulia na mawe, piga ofisi, piga gari. Tulijaribu kutafuta msaada kila namna. Tulipiga kituo cha polisi Kogaja, bahati mbaya akawa ni OCS mwenyewe akawa na askari. Kwa nikapiga simu kwa mkuu wa wilaya na ndio alitupa msaada. Akasema basi naomba muda mfupi niwapigie simu wa Utegi waweze kufika. Basi mawasiliano yalifanyika, askari wakatoka Utegi, wakapitia Watatwe, wakaweza kufika, lakini kwa bahati mbaya gari ilikuwa imeshateketezwa na wananchi waliokuwa na hasira kali, tunaweza tukasema kwa maana hiyo. Ila tumeshambuliwa sana sana sana. Shukrani za dhati ziende kwa mkuu wa wilaya kwa kuweza kutunusuru. Maana yake ilipokuwa inaelekea sasa walikuwa wanataka wamtoe nesi ndani kwa nguvu na tuliokuwemo ili kusudi waweze kumdhuru. Ni kitu ambacho ingekuwa ni kibaya zaidi.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Ikoma Chadema Endu Nyakiringa amesema kuwa anayo malalamiko kutoka kwa wananchi kuwa muuguzi huyo amekuwa akituhumiwa kuiba madawa, lakini hakuna hatua zozote zilizokuwa zimechukuliwa dhidi yake hadi tukio hilo linatokea. Je, wananchi wanazungumziaje tukio hilo?
Kwa jina naitwa Magda Dodanga. Nasikitikia tukio lililotendeka, lakini kabla sijalisikitikia napenda nitoe maelezo ambayo yanaudhi wananchi wa kijiji kilichosababisha hata ili gari lichomwe. Ni kwamba huyu nesi ambaye jana amepatikana na kosa, sio mara yake ya kwanza. Amewahi kupatikana na makosa ya kuuza madawa, kukamatwa na NETA akipeleka nchi za nje, lakini wanapolalamika wananchi, ufuatiliaji unakosa. Ilipofikia jana, amekuja kupatikana na madawa akiwa na gari lisilojulikana limetoka wapi wala sio la hospitali. Wananchi walipolichunguza kwa makini wakagundua kwamba imebeba madawa yao. Kosa lile lile ambao wamewahi kuliongelea kwa siku nyingi likawa linarudiwa kila mara kwa mara. Ndipo wananchi walipofika hapo wakapata hasira. Pamoja na hayo, wananchi walitenda kulingana na hasira ambao wanawahi kuipata kwamba wanapolalamika malalamishi yao hayafiki popote. Ikabidi wachukue majukumu mkononi, ambacho ni kinyume cha sheria.
Naitwa Joseph Sagi Mugore.
Karibu.
Huyu mama kwenye mwaka 2016 nimewahi kumkamata na madawa yaliyokuwa ameyasafirisha kwenda Kogaja. Tumewahi kulalamika sana kwamba huyu mama anatuuzia madawa, lakini haikueleweka. Sasa mimi nathibitisha kwamba huyu mama ni mwizi. Kwa sababu gani? Tumeshamkamata sisi wananchi. Mimi nimekuja hapa kupima ugonjwa, kama amenifukuza kwamba wewe ni mzee sana, huruhusiwi kupima. Sasa nashangaa kwamba kuna wanaopimwa na wasiopimwa. Hilo nalithibitisha mbele yenu kwamba huyu mama sio mzuri. Tulikuwa tunaomba kwamba ahamishwe.